Tangia mama yako atoke hapa, yani wewe umekuwa mtu wa kubadilika badilika, kurudi unachelewa. Yani wewe tangia utoke hapa tangia saa 1 asubuhi, saa hizi unarudi saa ngapi saa hizi?
Nisamehe baba.
Alafu wewe ndo unaniharibia mwanangu. Wewe ndo unaniharibia mwanangu. Hivi mwanangu una akili timamu wewe? Yaani mama yako hayuko hivyo mwanangu. Ya mama yako hayuko hivyo. Kwa nini hizo akili umepata wapi? Nataka uniambie hizo akili wewe umepata wapi? Yaani bora hata mama yako angekuwepo aionee haya. Na haya kayataka mama yako kukuachia achia. Nyinyi.
Shoga yangu.
Mimi naenda.
Usishika.
Naenda babako simuwezi. Umeanza kwa mkali. Toka. Ongea.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu,
Hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Oh, shida. Oh, shida. Oh, shida. Hakuna kitu kibaya duniani we kama shida. Ah, wazee wa zamani walikuwa wanaimba hawa. Ah! Hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Oh, shida. Oh, shida. Oh, shida. Wife. Naona niangalia.
Nakusikiza tu unavyoimba imba.
Wife, nikwambie kitu. Yaani hapa leo hapa saizi. Sasa mzigo nimeamka nao. Ina maana hapa nikitoka hapa nenda kupima tu pale, afu hela na kutumia. Ah, no, sio nitakutumia, utaenda kuchukua kwa mama Isaki pale. Nitampa mama Isaki. Afu wewe utaenda kuchukua pale.
Labda useme hivyo. Maana ungesema masuala ya nini ya kunitumia, makato yenyewe yako juu, kitoa kiasi chenyewe kinachobakia ni kichache.
Eh, makato. Unajua mambo yenyewe ndo kama hivyo tena nini. Lakini unaona mzigo upo kama kilo 2 hapa sasa hivi. Kilo 2, sasa kilo 2. Najua. Kwa hiyo mimi naondoka mke wangu, sawa? Mbona mnyonge tena?
Hamna, sijanuna. Ila tu cha kusisitiza zaidi. Unavotoka hapo huko na uendako huko, hakikisha kwamba unajua umeniacha hapa, hujaniacha chochote.
Usijali, mimi niko pamoja na wewe. Unajua nakupenda eh?
Nakupenda pia mume wangu.
Eti eh? Hapo mbaki salama basi.
Sawa, bye.
Mbaki salama eh?
Sawa.
Kwa hiyo nakupenda eh? I love you darling.
Nakupenda pia.
Bye.
Ila hakikisha usichelewe basi.
Ah, mapema tu mke wangu.
Haya, sawa.
Au vipi?
Sawa.
Sawa.
hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Habari yako dada?
Poa.
Samahani, maana nilikuwa natokea mjini huko. Fika hapa. Sasa naona kuna njia inaelekea huko, nyingine inaelekea huko, nikawa sielewi. Kwa ndipo kuona nafika hapa nikaona nimepata msaada.
Unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Warimu, sio kama unamfahamu.
Ah, huyo namfahamu.
Au unamfahamu? Basi mimi ndo naelekea hapo, ningefurahi sana endapo ungenielekeza maana nimechoka.
Hamna shida. Mimi nitakuelekeza. Umeiona nyumba ile pale? Umeona hicho kimti hicho? Alafu kwenye ule mgomba nyumba ile pale ile bati ile pale.
Kwa hiyo huu mparachichi ambao au na matunda huu unauacha.
Alafu nyumba ile bati ile pale.
Kumbe karibu hivyo. Kwa nafikiri mbali nichukue usafiri hata bodaboda tena, kumbe karibu.
Pale tu.
Basi nafurahi sana kufahamu na kunielekeza dadangu, maana ni wasichana wachache sana wenye moyo wa ukarimu kama ulionao wewe. Shukrani sana dadangu. Haya, bye.
Moyo umeumbwa kwa kupenda kivutiacho mbele yake moyo, na macho yameumbwa kwa kuona kipendezacho mbele yake macho. Akili ameiteka na
Chidi, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani unataka unieleze? Maana unajua wewe hunaga mambo ya maana kabisa. Huwaga mambo yako ni ya umbea umbea tu. Ehe, nieleze.
Mimi nimekuita hapa kwa jambo nataka nikwambie, tena mimi sijui mimi mbea, sijui ni nini.
Sasa ni tuende kwenye point.
Sawa. Sikiliza. Kiukweli huyu rafiki yetu Mizozo huyu, ambaye wewe ni pia ni rafiki yako. Maisha yake ambayo anaishi ni maisha magumu. Kwa nini asitafute kazi nyingine? Kazi zipo kibao hapa, lakini anang'ang'ana kazi hiyo moja.
Unajua sana, unajua unanichekesha sana. Hivi huo muda wako ambao unamfuatilia yeye na maisha yake, kwa nini huo muda wako usingeutenga kufanya kazi zako za maana za msingi za kuweza kukidhi mahitaji yako? Unaanza kumfuatilia mtu eh? Maisha yao hayakuhusu, endelea na maisha yako baba. Mimi sitakagi marafiki wa mbea wa mbea.
Sikiliza Chidi, kumbuka yeye ni mwanaume na sisi hapa ni wanaume. Tunawezaje kumwacha mwenzetu yupo katika hali ile, halafu naye pia anafurahia tu? Yaani nakushinda mpaka mimi ambaye ninaelewa. Wewe bangi uvuti, sigara uvuti, pombe unywe, lakini hauna akili kabisa.
Sasa mimi nimekuelewa kitu kimoja. Yule mwanaume, ila wewe ni mwanamke, kwa sababu una akili za kimbea mbea, unafuatilia maisha ya watu. Kwa sababu haiwezekani mwanaume kama wewe unafuatilia maisha ya watu, na hapo kilichobaki ni kitu kimoja. Wanja, wigi, makeup ndicho kilichobaki. Kwa sababu kuna chembe chembe za umbea. Ya nini kufuatilia maisha ya watu? Eh? Unaponiita uje kuniambia mambo ya pointi. Sio kufuatilia fuatilia maisha ya watu, yanakuhusu nini?
Chidi, sasa kwa utakuwa umefika mbali. Tunavunjana heshima. Mimi sijai kukuvunjia heshima hata siku moja, sawa? Chidi, tunagombana mwanangu.
Sani. Yaani wewe kilichobaki ni kuveshwa dela. Jiandae makeup, uwanja, imeisha hii.
Ha! Yaani inafika hatua anakuja kunitukana mimi. Oh, sikia mwanangu. Oh, nitakuja, ngoja siku nje kuelewa, alafu nakuja kuonyesha kitu kimoja. Yaani watu naongea pointi, lakini mimi kila nikiongea pointi inaonekana sina maana. Huyu pombe yanywe, sigara avuti. Halafu mtu anakuwa na akili kabisa. Unajua kuna watu wengine bwana, yaani wamezaliwa ulimwengu kuwasumbua watu tu.
Kona kowaka konge nageme kutatila mwana omela. Higasega kalila lila bakomano yomba kotenalimela. Kasongo semya o mama mlelo nene mdizokalwa. Mliko yanasukuma oja tigete kutensela. Bale bona ulobo bichana balento wa masala. Bamani mani bifanyi bajuwa jinde soni mamala. Angona nenge kiseme na kumoke na tole kuhankala.
Wewe Kiseme.
Kanole bize tota.
Kiseme.
Oh. Wewe ndio wangu.
Alafu Kiseme vipi bwana?
Safi bwana.
Bwana nyinyi wasukuma nyie.
Eh? Nilikuwa napiga kwanza mamoja song tena za kwetu. Unajua tena sisi.
Eh.
Yaani kazi bila nyimbo haiendi. Yaani naweza kazama juu hapa kwa hii kazi kazama juu napiga sina habari yaani kisa kuimba.
Ndio.
Kuimba kwetu sisi acha kabisa. Eh bwana.
Unajua bwana, Wasukuma nyie mimi Mluguru watani zangu.
Sawa.
Umeona? Kwa mimi muda mrefu sana nimekaa na nyinyi.
Naelewa, naelewa.
Umeona? Nawafahamu vizuri tu Wasukuma nyie.
Umenikumbusha.
Eh.
Ehe. Hebu nipe kwanza mrejesho maana nimeshakuagiza kule kuna unachelewa tu kufika sehemu yangu nikukwambie. Wewe rafiki yangu sana sasa mbona utulie sasa? Hebu nipe mrejesho ehe.
Da.
Unakanyaga sasa mpunga wangu. Una unatembea unaangalia nyuma rafiki yangu. Angalia vizuri sasa.
Rafiki yangu naye taratibu bwana basi.
Ehe. Tolea vizuri, ndio mpunga wangu nautegemea huu bwana. Si unajua tena. Mashamba yetu haya, mashamba yetu haya ulisa yaelewekaje haya. Ehe, hebu niambie kwanza, hebu nipe mrejesho.
Kiseme rafiki yangu, hata si nianze wapi mwenzio.
Ndio.
Mimi nimeenda kule mdada, nimekutana naye, nimezungumza naye, ila akisema maneno ananitamkia naona hata aibu kukueleza. Umeona? Kwa kifupi niseme tu, Kiseme amekataa.
Unagina?
Unasemaje?
Unagina? Unasemaje? Mbona sikuelewa unasemaje?
Amekataa rafiki yangu.
Wewe sikia mwambie ndugu yangu. Unajua wewe sikuelewi. Ningesha zunguka kekatashi. Wewe zunguka kangu. Wewe rafiki yangu sio wewe mwenyewe unajua sio ni wewe ni partner kabisa kila kitu tunafamilia changu chako chako changu. Leo nakataa unaniambia kila siku kila siku kile kwa giza nakataa kila siku giza nakataa kivipi sasa? Nitakuelewa mimi kama nakataa. Kama sio urafiki una urafiki huo. Ni nini?
Kiseme ili swala haitaki jazba. Ule mtoto wa kike anashawishika. Sawa? Mimi nimefika muda mrefu, tumetoka mbali. Naanzaje mimi kuzunguka leo hii jamaa yangu? Mangapi nimekuahidi mimi wewe? Wewe mtoto wa kike atushindi kwenye lolote lile.
Sikia nikwambie, wewe ni mwanangu, ni mshikaji wangu sana. Kama umeamua kuruka nayo na demu niambie. Mimi najua kabisa kwamba hiyo ndio kila kitu na ni sidai ndani kisa yeye leo niambia ati kakataa kila sasa wakati wewe ndio niambia kabisa kwamba yule demu mimi na wewe tushira bega kwa bega. Tutoa mahali kila kitu mbaki eleweke. Leo unaniambia hivi kama sio unafiki huo. Aimwe. Aimwe rafiki mweleki nyie. Sio kuzani sikuamini kabisa. Na hii swala hili hapa. Kama umeamua kuruka naye wewe ruka naye, lakini mimi najua wewe ruka naye yule demu. Kataa. Kataa. Hey, na wewe mimi nakupelekea sasa unanijua. Unasubiri. Hebu kazi zako bwana.
Kiseme.
Mimi najua hizo.
Kiseme. Kiseme. Kile nataka uvumilivu rafiki yangu, sio hivyo. Tumetoka mbali mimi na wewe Kiseme.
Hisia zangu, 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 hisia zangu. Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele ya
Habari yako dada?
Poa.
Samahani, maana nilikuwa natokea mjini huko. Fika hapa. Sasa naona kuna njia inaelekea huku, nyingine inaelekea huku, nikawa sielewi. Kwa ndipo kuona nafika hapa nikaona nimepata msaada.
Unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Warimu, sio kama unamfahamu.
moyo umeumbwa kwa kupenda, Kivutiacho mbele yake moyo na macho yameumbwa kwa kuona.
Basi nafurahi sana kufahamu na kunielekeza dadangu, maana ni wasichana wachache sana wenye moyo wa ukarimu kama ulionao wewe. Shukrani sana dadangu. Haya, bye.
Mbele yake macho, akili ameiteka na anatabika, natamani ajue hata.
Vai. Vai. We Vai. Vipi? Shogangu Vai. Mbona unawaza hivyo? Shida nini?
Shoga yangu, kuna kijana nimetokea kumpenda sana, na huyo kijana mwenyewe anaitwa Sam. Nilikutana naye njiani akadai nimwelekeze kwa mwalimu. Huwezi amini, nimetokea kumpenda sana yule kijana. Yaani nashinda hata kueleza. Yaani moyo wangu umetokea kumpenda sana yule kijana.
Wewe huyo?
Mimi hapa
Wewe ndo unaniambia kijijini hapa hakuna mtu unaendana naye. Unaonekana umempenda shoga yangu.
sana nimempenda sana na sitaki kabisa nimkose huyo kijana, kwa sababu moyo wangu mpaka saizi umetokea kumpenda sana. Mimi nilikuwa naomba unisaidie kunifikishia taarifa, na endapo ukafanikiwa, basi nitakupa zawadi nzuri sana.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Mimi nipo. Yaani msaada tu. Ushauri tu. Yaani sio msaada wala ushauri. Yaani hata ukataka nitoe hapa miguu yangu. Si msema kwa mzee nani hapo?
Mzee Mwalimu,
Mimi napeleka ujumbe. Furaha yako shoga yangu ndo furaha yangu mimi. Mimi sipendi kukuona upo hivyo. Huwezi kukaa hivyo, mimi nipo hai. Umenielewa eh? Sasa hapa tupange mipango mimi na wewe. Tunaanzia wapi? Tunamalizia wapi?
basi panapo majaliwa tutaonana naye tu, kwa sababu kafika kwenye hichi kijiji. Sidhani kama atakuwa anatembea, lazima atatembea, tutaonana naye.
Wewe usijali, mimi nakufanyia kazi. Yaani nakwambia hivi. Yaani kwanza ninahamu nimfahamu mkaka anafananaje, nimuonaje. Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Mimi nitamwambia, nitafikisha kama ulivyoniambia. Wewe usiwaze. Amka fanya usafi shoga yangu. Unawaza nini? Mbona mazingira haya? Vyombo hujaosha ndani. Si unamjua mzee wako mwenyewe. Tena hata usinikute hapo. Sasa unamjua babako jinsi alivyokuwa mkorofi. Na mazingira haya umeamka umekaa hapo unawaza. Sitaki mimi hata. Mwisho atasema mimi ndo sababu. Wewe amka, fanya usafi, fua, relax. Mimi nitalitendea kazi. Babako mimi mtata kama nini?
Haya, bye. Haya, bye.
Vipi shoga yangu?
Safi, naambie.
Safi, mzima.
Mzima sijui wewe.
Mzima.
Kwanza fadhali nimekuona, maana mguu ulikuwa pa kuja kwako.
Ndio tushaonana sasa, niambie.
Hivi unakumbuka kwanza ile siku nikwambia kuna shida kwambia? Kwanza shoga yangu. Shika kwanza. Kuna siku nilikwambia nitakwambia ishi upambe. Asa leo ndo nataka nikwambie. Mimi lengo langu nataka uwe na yule Pasco. Pasco ana hela. Pasco ana gari. Pasco ana nyumba. Pasco ana kila kitu. Pasco ndiye anakufaa wewe. Achana huyo mume wako kumokota makopo, anakusaidia nini? Eh? Anakusaidia nini saizi? Mtoto unafubaa. Kwa nini unamng'ang'ania? Kuwa na Pasco mama.
Nisikize nikwambie. Wewe unajua kabisa mimi nina mume. Na ninampenda sana mume wangu. Siwezi kuwa na mahusiano na mtu mwingine zaidi yake. Halafu Pia unajua kabisa nina mtoto mdogo.
Unanichekesha. Kwa Pasco mtaki, si ndio? Wewe kuwa na Pasco. Mkubali Pasco, Pasco ndo kila kitu. Atakusaidia kwa kila kitu. Kwanza wewe pamoja na mtoto wako. Eh? Mimi si ndo shoga yako. Mkubali Pasco nakwambia. Huwezi kupata shida yoyote kwenye maisha.
Licha ya kuwa mume wangu ni mwokota makopo, lakini ninampenda hivyo hivyo na kazi yake alionayo. Halafu licha ya kwamba wewe ni shoga yangu, mimi mashoga ambao hawana akili siwezi kukaa nao karibu.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.